Wale ambao tulikuwa siku ya Jumatano, no, Alhamisi. Alhamisi tulikuwa tuna maombi ya dharura hapa. Najua wengi mlikuwa hampo. Lakini basi ningeomba wale ambao Mungu amewajalia kuwa na hizi smartphone, basi hebu mtuachie namba zenu angalau, maana kule tuna magrupu ya huduma huwa tunapeana huko taarifa. Tulikuwa na maombi ya dharura kulingana na maono ambayo tuliyaona kwamba kuna machafuko ambayo yanakuja ya mtu mmoja mmoja. Tukaona kama kuna roho ya nyoka ambayo itaingia kwa kila familia. Na pia hata nyinyi mkiangalia kipindi hiki cha wiki moja hii au kuanzia tarehe 20 na ngapi, 25 mwezi wa 9 mpaka sasa hivi, wengi pia mmekuwa mkiota nyoka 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 nyoka. Na kwa mfano kule Iringa kabisa, wao kabisa nyoka kabisa aliingia mpaka mlangoni wakaua. Mwingine naye kule Kimara naye pia wakati yuko Kilimanjaro naye pia akaonyeshwa nyoka. Na wengine pia hapa wakaona nyoka. Kwa hiyo nikaambiwa nije hapa tufanye ibada kwa ajili ya kuzuia hiyo roho. Sasa ukiona nyoka na anakuja kwenye eneo, maana yake kuna uovu na umekusudiwa kwa mtu mmoja mmoja. Lakini pia nikaona kuna machafuko, kuchafuana chafuana kwa maneno, unajisi. Mimi mwenyewe binafsi ya jana kuna masuala pia ambayo nimeweka vizuri, yalikuwa pia yalete kuchafuka. Lakini kwa sababu watu waliomba mwanzo, saa vikiinuka vinazimika. Kwa sababu gani? Kuna nini? Watu waliomba. Kwa hiyo huu mwezi Ibilisi yupo. Kwa sababu mwezi wa 10 ni mwezi wa matokeo, ni mwezi wa kushika. Sasa njia mojawapo ya kuzuiliwa usishike, lazima paingie nini? Uchafukaji. Sasa kama ni biashara inachafuka, unakosa wateja. Kama ulikuwa una mipango inachafuka na mipango inaharibika. Kwa hiyo mwezi huu kidogo uwe makini katika uombaji, lakini pia katika kuenenda kwako. Huu mwezi kaa kwenye utaratibu kabisa ambao umejiwekea mwenyewe au Mungu amekupa, kaa nao. Ukienda tu nje ya utaratibu, haya machafuko yatakupata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo andika fahamu chaguo sahihi. Tuanze. Fahamu chaguo sahihi. Fahamu chaguo sahihi. Wale ambao tulikuwa Jumatano na Jumamosi, nilisema matokeo ya maisha tunayoishi leo hii ni kwa sababu ya uchaguaji. Maisha mazuri uliyokuwa nayo leo ni kwa sababu inawezekana jana ulichagua. Maisha mabaya au magumu ambayo unayaona kwa sababu kuna mahali ulikosea kuchagua. Jana nikawaambia katika maisha mambo haya mawili huwezi kuyakwepa. Kuchagua na kuchaguliwa vinakwenda pamoja. Katika haya maisha mambo haya mawili huwezi kuyakwepa. Lazima kuna eneo utachaguliwa tu, utake usitake. Lakini pia kuna eneo lazima tu itakubidi uchague. Lakini katika kuchagua na kuchaguliwa, wewe mchaguliwaji na wewe mchaguaji, ambacho unatakiwa uzingatie nini? Ni ubora. Sawa sawa? Uzingatiwe ubora. Maana unapochagua kitu au jambo au hali ni ili utumie, uingie kwenye matumizi. Mkinichagua mimi hapa labda kuwa mwenyekiti wenu sehemu fulani, maana yake nyinyi wote yani mimi nawatumikia nyinyi, natumika kwenu. Mkimchagua rais wa nchi, rais wetu awe ni huyu, maana yake huyo rais mnamtumia, yani sisi tunamtumia, sio yeye anatumia, sisi ni yeye ndo tunamtumia. Kwa hiyo huyu anayechagua lazima ajue kutumia vizuri. Maisha magumu ambayo tunayaona mtaani kwetu kwenye mafamilia huku kwa sababu ya matumizi mabaya. Na ndio maana ukiona vitu haviendi, angalia wapi ulichagua. Ndio maana kuna toba, kutubu. Kutubu maana yake ni mtu ambaye alichagua vibaya, sasa akaendea njia isiyofaa, Baadaye akagundua, unajua hii njia nimekosea. Kwa hiyo anarudi wapi? Kwenye ile chaguo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ambacho unatakiwa uzingatie ni kwenye nini? Kuchagua. Ili iweje? Ili utumiwe au utumie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika huku kuchagua, lazima tuchague kwa nini? Kwa ubora. Ubora ni nini? Ubora ni sifa timilifu au tabia timilifu. Wale ambao jana tulikuwa hapa kwamba hauchagui kwa sababu mazingira ndio yamekwambia chagua. Unaangalia sifa timilifu au tabia timilifu. Namchagua Mama Sesi awe mweka hazina wa kanisa hili kwa sababu kuna tabia timilifu kwake nimeiona katika eneo la hazina. Mimi siwezi kuwa mweka hazina kwa sababu nina tabia labda ya kufuja pesa. Nikiwa na shida siwezi kwamba nina shida hapa alafu na hela mfukoni, mimi siwezi. Lakini kuna mwingine kabisa anaweza kawa na shida na hela yake akatunza. Tunamchagua kwa sababu ana tabia timilifu. Haleluya. Jana nikwambia katika maisha wanadamu wana tabia mbili, tabia asili na ya mpito. Ukiingia kwenye kuchagua unaanza kuangalia tabia ya asili, maana kila mtu ana tabia yake ya asili ambayo amezaliwa nayo, sio ya baba, sio ya mama, sio ya nani, ni ya kwake mwenyewe ya asili. Na Mungu kabisa alikuwa ana makusudio yake kwamba huyu mtu tabia yake ya asili iwe hii, kwa sababu ana mpango wake. Njoo hata uangalie kwenye masuala ya magonjwa ambayo tunayo, kaangalie vyakula tunavyokula. Hatuli vyakula vile vya kiasili, tunakula vyakula hivi ambavyo sisi wenyewe tunajipangia. Niliwaambia siku moja hapa, mimi mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa nina miaka 10 sijawahi kwenda hospitali kwenda kutibiwa, kwamba naumwa sasa naenda hospitali kutibiwa, tangu mwaka 2014 mpaka leo. Ni kwa sababu gani? Kuna tabia za asili ambazo Mungu ameziweka, zipi? Za kusimamia. Ndio maana mtu ambaye anasimamia vizuri maisha yake hutamkuta anakwenda hospitali. Narudia tu vizuri na mnielewe. Unaposimamia vizuri kwenye kula yako, pale hutaenda pale. Maana ni tabia ya asili ya Mungu. Unapochagua vyakula viko vingi hapa, alafu ukachagua sio tu nile, chakula ambacho ni bora ni vipi hapa, nile hiki hapa, nile vyote sawa, kula vyote. Baada ya mwaka mmoja safari zitaanza za kwenda wapi? Mount Meru. Huhitaji maombi, huhitaji kufunga, unahitaji kuchagua ule nini usile nini. Ndio maana Paulo akawaambia watu kwamba iangalieni thawabu, mtu asiwahukumu kwa kula yenu, kunywa yenu, sabato. Angalieni nini? Thawabu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatuchagui kwa sababu tunachagua. Tunachagua kwa sababu ya ubora. Wale ambao tulikuwa Jumatano pia nikasema ili uchague vizuri, uchague kwa ubora, jambo la kwanza lazima uwe na macho. Lazima uwe na macho ya kuona. Utaonea wapi? Kwenye historia. Historia ina macho. Leo hii hapa ningekupa historia labda ya Mama Sesi, hata kama hujasoma, hata kama hujui kusoma na kuandika, kwa historia tu nikikupa ya huyu, kuna vitu kwake utaviona. Nanielewa vizuri eh? Nikikupa historia labda ya Sultani Matilia, labda Sultani bwana yuko 1 2 3 4, ile historia yake, hata kama hujui kusoma na kuandika, utajua tu kwa huyu bwana ana uwezo huu na huu. Ukienda hata wapi huku hospitali, kabla hawajakutibu lazima wakuangalie, wakuone kwanza, ili wakuchagulie dawa. Wanakuuliza, unaumwa nini? Naumwa kichwa. Jana ulifanya nini? Jana nini ambacho jana umekula au umelalaje? Anataka historia yako. Ukimwambia tu, unajua huyu mtu anaumwa kichwa kwa sababu hapa ni malaria. Hebu nenda kapime malaria.
Sasa historia hiyo ukimpa vibaya, anakutibu vibaya. Naelewa vizuri eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Historia ya maisha yangu itanionyesha kesho nakuwa nani. Ndio maana simuhitaji nabii aje anitolee unabii wa maisha yangu. Mimi mwenyewe tu najiangalia. Najiangalia, alafu najua kama nikienenda hivi baada ya mwaka mmoja nitakuwa hapa. Kwa nini? Kwa historia. Ya pili, ndoto. Ya pili, ndoto. Yaani mtu ambaye anachagua kwa ubora, cha kwanza anaangalia historia. Cha pili anaangalia ndoto kwenye kuona ndoto. Mimi mambo yangu siyaamui mpaka Mungu aniambie, mpaka Mungu anionyeshe. Watu wengi wale ambao huwa wengi huwa wakinipigia simu wakiniomba ushauri, na shauri, lakini kuna sehemu naacha kwa maana kweli hapa, lakini hebu pia tuangalie Mungu anasemaje. Kuna ndugu mmoja alikuwa na changamoto za familia hizi. Yeye na mwenza wake wanakaa mbalimbali hivi. Kwa hiyo akanipigia simu tukaongea vizuri. Kwa hiyo nikajisikia tu kwamba hawa watu hebu niwaunganishe. Kwa hiyo yule ndugu akanipa historia kwanza. Mimi na mwenza wangu tumeishi hivi na hivi na vile na vile na vile mpaka muda huu tuko hivi na hivi. Nikaona kweli hapa hamna ndoa hapa. Kwa jinsi walivyoishi hivi, hapa ndoa hakuna. Lakini hebu kwanza Mungu atuthibitishie hapa kwanza. Nikalala usiku vizuri, nikaonyeshwa triangle, pembe tatu. Nikamwona yule ndugu amekaa hapa, mwenza wake amekaa hapa, yeye yuko hapa, alafu watoto wako hapa. Alafu nikaona kuna kama mistari ambayo imeunga mwenza wake na watoto na yeye na watoto, lakini hapa katikati pana giza. Nikaambiwaje, usiwaunganishe hawa, acha waungane na watoto, ila hawa wasiungane. Wakiungana wataingia kwenye nini? Kwenye mateso wote. Kwa hiyo usiwaunganishe. Ni kweli kabisa, katika historia imeniambia usiwaunganishe, kwamba hamna ndoa, lakini Mungu anithibitishie sasa, aniambie, akaniambia usiwaunganishe. Basi nikamwambia bana, ni hivi, Mungu ameniambia hivi kwamba nisiwaunganishe. Sasa chaguo ni la kwenu. Akaniambia mtumishi, mimi niko tayari, na hata hivyo kwa mazingira haya basi sema hamna tatizo. Kaanze mchakato wa nini? Wa divorce, wa talaka. Muachane kwa amani tu vizuri. Haleluya. Kwa nini? Bwana amesema kwamba hawa wakiendelea kuwa pamoja hatari yao ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Nimeyajuaje hayo? Ni kwa historia, lakini amenithibitishia. Ndio maana Mungu huwa anasema pia na wewe kabla hujafanya maamuzi, na Mungu kabisa anajua unahitaji kuwa na kilicho bora. Ndio maana usiku anakusemesha kwamba mwanangu, hebu fanya hiki hapa, ndio bora kwako. Ndio maana huwa hatuchagui kwa sababu tunajisikia kuchagua. Moyo wangu unapenda hiki. Tunachagua kwa sababu ya ubora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanaume si wako wengi, kwa wanawake wako wengi, lakini kuna mmoja umemchagua au mume wako. Kwa sababu gani? Umeona yeye ana ubora, ana sifa timilifu, wengine hawana. Bwana asifiwe sana. Kuna binti mmoja ambaye naye pia niliongea naye, hivyo naye akaniomba nimsaidie ushauri. Nikamuuliza, una umri gani? Akaniambia ana miaka 26. Unasoma? Akaniambia hapana, sisomi. Umeajiriwa? Akaniambia hapana, sijaajiriwa. Unafanya nini sasa? Mimi tunafanya biashara. Umeolewa? Hapana, sijaolewa. Una mtu wa kukuoa? Hapana, sina. Kwa nini? Akaniambia mtumishi, sioni wa kunioa. Akaniambia sasa wanaume wote hao kweli huoni hakuna? Akaniambia ni kweli hakuna. Hakuna muoaji. Wanaokuja ni ngono tu basi, lakini mawazo ya ndoa hawana. Haleluya. Kwa hiyo wanaume kwake yeye wapo, lakini yule ambaye anafikiria maisha hayupo. Wanakimbia majukumu, ni ngono waondoke, hawataki kulea, hawataki kuwajibika. Kwa hiyo haoni mume. Haleluya.
Ndivyo maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo huyu akisema anakurupuka kwamba sasa hapa yoyote anichukue niolewe, anaenda kuteseka. Kwa nini? Amechagua ambacho sio bora. Nikamshauri, nikamwambia basi tulia hivyo hivyo, subiria mpaka aje mtu aliye bora, aje mume. Subiria, usihangaike. Lakini pia hakuna ulazima wa kuoa na kuolewa, haina ulazima, ila subiri, maana ni bora kuishi maisha bora kuliko bora ndoa yenye mateso. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi especially wa Kristo tunachagua kwa tamaa zetu za moyo, kwa hisia zetu, kwa akili zetu, hatuangalii ubora. Kuna mtu leo hii hata awe mbaya kiasi gani, kama kabisa najua huyu mtu ana uwezo wa kunifanya nikafikia level fulani ya maisha, siwezi kumwacha, maana huyu ni bora kwangu. Ananikera, ananiuzi, ni kweli, lakini kuna mahali huyu mtu ananisaidiaga, nafika hapa, siwezi kumwacha. Kwa nini? Yeye ni bora kwenye maisha kwangu. Wangapi nyinyi mnaacha watu kwa sababu tu amekukwaza, unaachana naye? Kumbe huyu mtu ana ubora kwenye aina yako ya maisha ya umilele, kwa sababu maisha ni mzunguko. Kuna mtu kabisa anakuboreshea mzunguko wako wa pesa, wa familia, lakini ana shida zake. Lakini kwenye engo za kwako za shida ni mtu muhimu sana. Mimi simpendi. Ni kweli humpendi, lakini amekushika mkono anakupeleka. Huyo ndio bora. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi wakati nataka kufunga ndoa, askofu wangu yule akaniambia hivi, wewe ni mtumishi wa Mungu, unafunga ndoa. Katika kila maamuzi yako ya ndoa, jambo la kwanza angalia kilicho bora kwa Mungu kwanza. Akaniambia kabisa, ndoa kuna kupanda, kuna kushuka, kuna maugomvi, kuna hili, lakini usiamue chochote mpaka uangalie ubora. Kama ni bora kwa Mungu kuvumilia au kuondoa changamoto ambayo itakukosti, ni bora kwa Mungu, basi fanya ambayo ni bora kwa Mungu. Usifanye bora kwa wanadamu, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Fanya bora kwa nani? Kwa Mungu. Imekaa kichwani ile. Sio kwamba na sisi watumishi wa Mungu hatuna challenge, tunazo, lakini tunaangalia kipi ni bora kwa Mungu. Sio kwamba mimi na hawa wazee kwamba eti sisi ndo malaika, kwamba hatugombani. Tunagombana sana tena vilivyo, lakini mwisho wa siku kwenye maamuzi, kipi bora? Huu ugomvi wetu, haya maneno, tuwekeane bifu, kipi bora? Au mabifu haya tuweke pembeni, maugomvi tuweke pembeni, kazi ya Mungu songe mbele, kipi bora? Bora mabifu haya tuweke kando, alafu tufanye kazi ya Mungu. Meenda. Sasa mtu ambaye hajui kuchagua kwa bora, unamkuta anabifu na mtu mwaka wa 5 huu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kipi ni bora kwenye maisha yako? Kipi ni bora? Kuna watu ni bora waache. Kuna watu ni bora usiwaache. Kuna ndugu ni bora usiwaache. Hata kama huwapendi usiwaache, maana wana mchango kwenye maisha yako. Na wengine ni bora ukawaacha. Bwana asifiwe sana. Mimi naongea tu katika uelewa wa kimungu. Sio kila matukio pia ni ya kwenda. Kwa matukio ni bora ukaenda, hata kama huyapendi. Huyu simpendi bana lakini bora ukaenda. Simpendi huyu, kwanza juzi alimtukana, kwanza alimfanyia hivi, lakini bora nikaenda, maana kesho kuna msaada fulani hapa nitaupata. Kwa hiyo acha niende. Ubora huo Wakristo hawajui bora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu akawa ameweka hizo sifa. Sasa tuliangalia hiyo, nafikiri ni Jumaa ngapi? Jumatano eh? La pili, utimilifu. Usichague vidhaifu kwenye maisha. Nisikize vizuri. Kama wewe ni tai, sawa eh?
Tafuta tai wenzako mpae wote. Nisikilize watu wote hapa. Kama wewe ni ng'ombe, tafuta ng'ombe wenzako. Kama wewe ni kondoo, mwanakondoo wa Mungu, tafuta kondoo wenzako, sawa? Bwana asifiwe sana. Wale ambao mnajua sifa za tai, tai ana uwezo wa kuruka maili nyingi hewani, lakini ndege kawaida hao hawawezi. Hata kuku ni ndege, si ndio? Ni ndege na yeye. Hebu piga hesabu, kuku na tai ni marafiki. Hebu ona hapo. Mambo hayaendi. Kwa nini? Tai anafikiria aruke juu, lakini kuku hana uwezo huo. Yeye ni hapa chini tu, ni hapa chini hivi. Ni bora ukamwacha kuku huyo, tafuta nini? Tai. Mwingine labda ni kunguru muoga. Yeye tu kaangalia tu amekimbia. Kuna anatakiwa atafute kunguru wenzake. Kunguru akiwa na urafiki na njiwa, kunguru anaogopa wanadamu, si ndio? Njiwa haogopi. Hebu ona huo ugomvi hapo. Ona huo ugomvi hapo. Njiwa anamwambia kunguru, hawa watu hawana shida. Hawa watu sio wote wabaya, tukae nao hawana shida. Kunguru, hapana, hapana, hawafai. Wewe hujui tu, watu ni wabaya. Umeona? Mgogoro unaingia. That's why akasema Mungu akamfanyia msaidizi wa kufanana nani? Na yeye. Unaishi na mtu kwa sababu mnafanana. Kama mfanani, ugomvi huwa hauishagi. Nisikilize vizuri. Hata pia kwenye familia kuna vitu kama mnapanga vina ugomvi, wewe viache hivyo. Usipange tena na huyo mtu, wewe pangia mengineyo ambayo mnaelewana. Hata mimi naongea hapa, najua kwenye familia yangu kuna vitu mimi na mke wangu tukikaa hatufiki mwisho, tutaongea mpaka kesho kesho kesho. Na viacha kwenye mambo hayo na yaamua tu mwenyewe. So unajua hapa hatuendi. Sio tu wife, hata mama pia. Mama yangu huyo. Kuna vitu kabisa kwa sababu ya asili yake huwezi kuviweka vikaenda. Na viacha vyote. Na angalia vipi ambavyo mimi na yeye tukaa tukiongea tunaenda. Ndio hivyo hivyo, maana hapo ndio tunafanana. Wataka mume wako awe kama fulani. Haiwezekani, yeye ni yeye. Ana tabia yake ya asili. Anajua mume wangu na yeye achomekee kama fulani. Sio tu anavaa tu, hapana. Kama staili yake ya kuvaa ni hii, ndo asili yake. Mwache vile vile. As long haimharibu mtu nini? Heshima. Haina tatizo. Kuna watu wana force, kaona mtu mwingine huko, sasa akatamani jinsi yule mwanaume anavyovaa. Light angekuwa mume wangu hapa. Anaenda kutia pressure nyumbani, mume wake naye awe kama yule aliyemuona. Haiwezekani. Au ni mwanaume kaona binti mtaani hivyo, mke wangu leo sasa ukae hivi, ukae hivi. Kuna baadhi ya mabinti ambao hawezi kutoka nje mpaka kidogo apige makeup we. Mwingine hana tatizo, hana shida, kaamka, piga ameenda. Mwingine anatamka kataulo keupe, aanze kwanza ajiangalie, asogee sogee kwanza, ajiweke vizuri. Huyu asili yake sio hiyo. Huyu ni mzee wa kazi. Hana haleluya. Sasa ona huyu anakuja sasa anaforce huyu afananie huku, maugomvi hayo yanaanzia hapo. Ndio maana kwenye maisha jua asili ya mwenzako, alafu mpe uhuru wake. Jua asili ya mume wako, alafu mpe uhuru wake. Zuia tu asiharibu. Hata kanisa hapa wote najua asili zenu. Ndio maana hakuna siku eti hapa itokee eti mimi na nyinyi hapa tumegombana. Hapana. Najua asili zenu. Huyu Elia asili yake ni hii. Mchungaji asili yake ni hii. Mama asili yake ni hii. Enoki asili yake ni hii. Mzee Materu asili yake ni hii. Katibu asili yake, najua wote. Kwa kama na jambo langu najua huyu twende hivi, tutaelewana. Na hiyo ndio akili ya nini? Ya maisha. Ubora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Sasa cha tatu ambacho kitakusaidia uchague vizuri, hebu nisomee kitabu kile cha Methali 16 mstari wa kwanza na wa pili. Soma mchungaji. Soma kama mpata huko. Methali 16 mstari wa kwanza na wa pili. Soma tu. Tuangalie jambo la tatu. Ile ya maandalio ya moyo ndio hiyo. Methali 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Ndio? Umesikia? Ehe.
Njia zote za mtu ni safi machoni
Njia zote za mtu ni safi machoni pake. Ehe.
pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Ndio? Bali Bwana huzipima roho za watu. Naomba unisikie hapa vizuri. Ukitaka kufanya uchaguzi mzuri, zingatia kupima. Naomba mnisikilize. Mnakosea wapi au huwa tunakoseaga wapi? Tunachagua bila kupima. Nachagua leo hii kwenda kusali kanisa Katoliki, sijapima. Cha kwanza lazima kwanza nilipime. Nachagua kuishi na Elia, kabla sijaanza nimpime ili nimjue, ili nijue jinsi ya kuishi naye. Naelewa eh? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini majibu sio ya mwanadamu. Si ndio ameongea hivyo eh? Kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka wapi? Kwa Bwana. Kwa hiyo najiandaa, lakini kwenye kuchagua ni Bwana. Sasa Bwana ni mamlaka za Mungu. Mamlaka za Mungu ni za utaalamu, kwamba usiamue mambo bila kuwa na uelewa. Yaani kuna vitu mimi siwezi kuviamua mpaka nite mtu ambaye ana huo utaalamu. Kwa mfano, hili jengo hapa, sawa eh? Hili jengo hili liwe imara, lazima aje mtaalamu anaitwa fundi, si ndio? Yeye ndiyo ambaye ataamua kwamba hebu mchimbe msingi labda futi 2.5. Mimi hata kama mimi sio mtaalamu, lakini kwa sababu kuna mtu ambaye ni mtaalamu ataniongoza. Bwana Mama Sesi, nataka nijenge jengo langu imara, wewe ni fundi majengo unajua, hebu nisaidie najengaje? Kwa sababu yeye ana utaalamu, sasa atanielekeza. Ni hivi, ili ujenge jengo ambalo sio gorofa, msingi futi 2.5 labda, alafu anza mawe, alafu njoo nini zege, panga nini tofali. Kwa nini? Anajua. Huyo ambaye hajui anaibia tu, ataenda anza ujenzi juu hapa tu hivi, siku sio nyingi imeanguka. Kwa nini? Maamuzi ya huyu mtu hayakuzingatia nini? Utaalamu. Bwana sio Mungu. Bwana ni utaalamu wa Mungu. Wale ambao tulikuwa Jumatano niliongea haya, si ndio? Yaani huyu mtaalamu kazi yake ya kwanza nini? Ni kupima. Anapima. Nini maana ya vipimo? Kipimo ni kilinganishi mipaka, ni kilinganishi cha mipaka, kipimo. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi walokole walikuwa hawapewi nafasi serikalini. Kwa sababu gani? Hawana mipaka. Anaambiwa karibu mchungaji, hebu salimia hapa dakika 2. Yeye anasalimia nusu saa nzima. Nusu saa nzima. Bwana asifiwe. Mungu mwema sana. Bwana anasema kuna ujumbe mdogo hapa, hebu nikupatie kwanza ili Bwana ubariki moyo wako. Umeambiwa salimia, hujaambiwa toa neno. Umeona, hana mipaka. Salimia dakika 3, nusu saa nzima. La, huyu hafai tena huyu. Ni pasa, lakini huyu hafai tena huyu. Kwa nini? Lakini mtaalamu anajua hapa naomba salimie. Kwa hiyo ili nijenge thamani kwa hawa ambao wananisikiliza, nimeambiwa dakika 2, mbili zile zile. Bwana asifiwe sana. Nini ambacho kinaharibu familia? Watu hawana mipaka. Hawana mipaka. Ukiwa baba kwenye familia, ijue mipaka yako kwa mke wako.
Jua mipaka yako, kuwa na vipimo. Ukiwa na watoto pia lazima pia ujue mipaka ya mzazi kwa mtoto. Kuna mtoto mdogo kama huyu hapa wa miaka 2, alafu kuna mtoto mtu mzima, mtoto ana miaka 20, ana miaka 40. Usimhendo kama una hendo mtoto wa miaka 7, utainua shida. Vipimo, vipimo. Wakristo hawajui kupima, wanaangalia shauku ya moyo. Kaambiwa pana kazi hapa ina hela, hajapima, kaenda, kumbe ile kazi itaharibu ndoa yake. Hajapima, kaenda tu. Kwa nini? Ana shida ya hela. Kupu ameenda. Ni sawa, ni hela unapata, lakini ndoa iko mashakani, mahusiano yako mashakani kabisa. Kuna mambo unaweza hapa ukafanya ukajikuta umeingia kwenye ugomvi baina yako wewe na kanisa. Kwa nini? Hujapima. Mnanielewa? Mnanielewa? Jamani, ninapofundisha hivi sifundishi hapa tu ili muda uende. Nataka haya material uchukue alafu ndio ukafanye huko. Biblia iko wazi kwamba asiyetathmini, asiyeangalia hatua zake atakufa. Yaani mtu ambaye anatembea alafu haangalii hatua zake atakufa. Kwamba lazima utathmini kila baada ya miezi mitatu, siku 84 au 90, uangalie hivi miezi mitatu mambo imekuwaje? Tathmini, unaangalia, unapima. Mbona mimi na mwenzangu tulikuwa vizuri, mbona sasa hivi mambo yameharibika, kuna nini? Unapima. Utajua unajua hii shida imekuja kwa sababu kuna hiki kitu kimeingia hapa hiki. Lakini imeanzia wapi? Umepima kwanza. Nani apimaye? Sio wewe, Bwana. Naelewa vizuri eh? Nani anayepima? Sio wewe, Bwana. Maana yake hivi lazima wewe uwe nini? Uwe na ubwana ndani yako. Yaani uwe master. Uwe na akili ndani yako, uwe na maarifa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu jamani hatuhitaji maombi. Ni hapa kichwani tu hapa mpaka sawa sawa. Kuna vitu kabisa kwenye familia havihitaji hata sala, havi kabisa kabisa. Ni kupima tu. Unajua Afrika kwa sababu ya shida kuwa nyingi na umasikini mwingi, kwa hiyo watu wamekuwa kwamba yani kama nini? Kama hawako stable, yani hawako nini? Stable nini kwa Kiswahili? Kama hawako nini? Timamu, nini? Yani kama hawako imara, wanayumba yumba kwa sababu gani? Shida zimekuwa nyingi. Sasa Mwafrika huyu akijua tu kwamba mimi na thamani kuliko vyote, ndio hapo mtu anaanzia hapo, unaanzia kwanza kuwa nini? Kupima. Usifanye kitu hujapima, utajiingiza kwenye shida. Usifanye jambo lolote hujapima. Pima kwanza. Anza na historia, njoo angalia uzima kwa maana udhaifu, alafu pima sasa. Pima measurement, pima sasa uone hivi jambo hili nikilichukua baada ya miaka miwili itakuwaje? Pima kwanza. Hivi mtoto wangu akisoma shule hii hapa atakuwaje? Kuna shule moja hapa Arusha miaka ile, si sasa hivi, Bondeni pale sekondari, sijui sasa hivi, lakini naongelea miaka ile ya 2006 huko kipindi kile. Ile shule kipindi kile ilikuwa tu ukipeleka mtoto wako pale wa kiume anaenda pale anaharibika, anavuta mabangi na kila kitu pale. Kwa wazazi ambao wanajua kupima, wanajua hii historia ya wanafunzi hapa, mbona kila mwanafunzi anayeingia hapa anatoka na tabia za hovyo? Wakajua kupima wazazi. Sasa hivi sijui, nafikiri tutakuwa wamebadilika, si ndio? Sijui, lakini kipindi kile hicho kule ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo sio tu kwa sababu una shida ufanye kila kitu, pima kwanza. Sio kwa sababu una shida ya hela kwa hiyo kila kazi imekuja unafanya. Pima.
Wewe ni mtu wa thamani kuliko vyote. That's why una akili nyingi. Yaani Bwana akatia kwa akili. Ng'ombe hana akili kama wewe. Wewe una akili nyingi kuliko ng'ombe, kuku, sivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Methali 1 mstari wa 7 anasema kumcha Bwana nini? Ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo wacha Mungu wanatakiwa na nini? Na maarifa. Pima akili yako. Pima uelewa wako. Pima mwaka 2020 na leo kiuelewa umesogea mpaka wapi? Yaani usiangalie mapato, usi na pesa. Cha kwanza angalia tu maarifa, umejaa kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka kila mmoja kwenye kanisa hili uweze kupima. Aina za vipimo, kuna cha kwanza hiki tunaita kilinganishi, kufanana. Cha pili, hebu nisomee kitabu cha Luka 14 mstari wa 28. Hebu soma. Tuharakishe.
Maana ni nani katika ninyi
Msikilizeni hapo. Huyu ni Yesu anawaambia watu,
kama akitaka kujenga mnara
Ni nani katika ninyi anataka ajenge mnara gorofa?
asiyeketi kwanza na kuhesabu
Asiyeketi kwanza alafu akahesabu.
gharama kwamba anavyo vya kumalizia,
Anavyo sio vya kuanza, vya kumalizia.
asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi?
Asije akashindwa kumaliza baada ya msingi. Sikiliza, Yesu anawaambia tu hivi, muwe watu wa mahesabu. Hivi naelewa lakini anachoongea hapa. Yesu anatuambia hivi, kuweni watu wa mahesabu. Hesabu kwanza, piga mahesabu. Ipi ya kumaliza? Usianze kitu kabisa hujapiga hesabu za kumaliza. Mimi hiyo kitu nilikosa sana miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma nilikuwa hivyo. Kuna hizo wanaita nini zile wanaita nini zile speech zile za wanaita nini zile inspiration speech, yani ile kuhamasishwa. Naenda kabisa mahali hivi kwenye seminar huko, labda ni ya nini, nikaambiwa maneno nikahamasika. Nimeanza ya kwanza, ya pili nimeshindwa. Kwa nini? Sijapiga hesabu ipi ya kumaliza. Wakristo wengi wako hivyo, wanajua kuanza, njoo kumaliza hawawezi. Kwa nini? Hesabu hazijapigwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unanunua gari ina cc 4300 wakati kununua tu lita 2 huwezi. Hivi ni akili kweli hiyo? Unanunua nini VX au V8? Ile kitu nakula mafuta vibaya mno. Sifa tu na mimi nasukuma V8 hivyo ni sawa. CC ngapi? 4600. Hali yako ya uchumi ni mbaya. Kanunue vya ST hivi, nini hivi, Vitz hizi, nini nyingine, Riumu, nunua vile. CC 1000 ngapi? 500. Mafuta lita 1 unaenda mpaka mjini unarudi. Lakini hili kubwa hili, ni hapo tu. Ile tu lita imeenda hiyo. Ya pili imeenda hapo. Kabisa mtu anaendesha gari barabarani limezimika, mafuta imeisha. Kidumu aenda sheli. Hajapiga hesabu. Jipimie mwenyewe uwezo wako, piga mahesabu. Kuna watu kabisa gharama za mafuta gari kwao sio shida. Yaani sio shida zao. Wewe hiyo ni shida yako hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna hata manani haya, kwa mfano kuna hizi manani haya, ma wifi haya. Hiyo wifi unaona hapo, umeona? Kwa mwezi unailipia 110,000 hiyo. Kwa mwezi hiyo. Kuna mtu akinunua hiyo ni tayari shida. Usinunue. Usinunue. Wewe endelea kuunga bando zako za jero, za buku. Usinunue huku. Naelewa eh? Kwa nini? Huyu ambaye amenunua hapa anajua kwamba hii kwa mwezi Kwa mwezi au kwa matumizi yangu inanifaa kwa hii. Mwingine kwa hii haimfai, maana matumizi yake sio makubwa. Sisi hapa mfano kama sisi hapa kuna kurusha mavideo YouTube huko, kuna sio live, yani mtandao ni sana. Kwa hiyo siwezi nunua bando za shilingi ngapi? Vina cost hela nyingi sana, lakini hii inarahisisha. Naelewa vizuri eh? Jipimie uwezo wako, fanya mambo kwa uwezo wako. Pima. Watu tupime. Wakristo tupime, tupime. Paulo anawaambia watu. Hebu soma nani? Hebu soma ile Timotheo. Timotheo wa kwanza 3, hebu soma mstari ule wa 10. Hebu anzia mstari wa 9.
Wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza. Malizia mstari wa 10. Endelea.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza.
11.
Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahifu.
Bwana asifiwe sana. Huyo ni Paulo anaambia kanisa, mnapoinua maaskofu au mashemasi, pamoja ndio mmeangalia sifa wamekizi. Kingine wajaribu. Wajaribiwe kwanza. Ndio maana ili kujua biashara inayofaa, ijaribu kwanza, jaribu. Usikae nyumbani na uoga. Unajua hii ina hasara. Kajaribu. Kajaribu kwanza utaona. Unajua hii haifai, hii hasara. Wajitia hofu. Kajaribu kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba leo niishie hapa kwa sababu baadaye nataka tuongee kidogo. Acha leo nitaishia hapa. Kuna watu nataka niwaombee, lakini pia tutaomba kwa ajili ya ule unabii, maono yale ya nyoka. Bwana akusaidie nyoka asije akaingia katika maisha yako. Haya, naomba usimame hapo ulipo vizuri. Twende tukatae ile roho ya uchafukaji, roho ya machafuko, roho ya udanganyifu, roho ya kudhulumiwa. Hizo roho zikuachie. Nataka kila mmoja kabisa uombe ukimaanisha, kila mmoja uombe kabisa ukimaanisha. Unaombea mwenza wako, unaombea watoto wako, unaombea kanisa, kila mmoja tuombe. Sema, Bwana, ninaomba uniponye na ile roho ya nyoka kwenye maisha yangu. Bwana, naomba uniponye, naomba uniponye na roho ya nyoka kwenye uchumi wangu. Bwana, naomba uniponye na roho ya nyoka kwenye afya yangu. Sema, wewe nyoka, ninakukanyaga kwa damu ya Yesu. Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu na uweza za kumkanyaga yule nyoka na yule nge aliyowekwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Bwana niponye, Bwana niponye, Bwana niponye. Hebu omba sasa, omba kila mmoja Bwana akuponye, omba kila mmoja Bwana akuponye, Bwana akuponye na nyoka, akuponye, akuponye, akupe maarifa, akupe nguvu ili nyoka akija ujue jinsi ya kumtoka, ujue jinsi ya kumuua katika jina la Yesu. Kila mtu uombe, uombe, uombe. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo inaondoa ile roho ya nyoka inayosimama juu ya watu wako katika damu ya Yesu Kristo. Bwana, mpe nguvu huyu kijana, mpe nguvu huyu mama, mpe nguvu huyu mtumishi, aikanyage ile roho ya nyoka, ile roho ya nyoka ambayo inasema mbele yao ili wasipige hatua, na iondoa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya nyoka kwenye maisha yangu, roho ya nyoka kwenye maisha yetu, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninaondoa uchafukaji, kuchafuliwa, machafuko, unajisi kwenye maisha yangu, roho ya unajisi kwenye familia yangu, kwa mwenza wangu, kwa watoto wangu, ndani ya kanisa. Siku ya leo ninaiondoa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya unajisi ninakutupa kuzimu kwa jina la Yesu. Nakataa unajisi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu kataa, kataa, omba kila mmoja, kataa, kataa, na kataa unajisi, na ukataa, na ukataa, na ukataa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna unajisi, hakuna kuchafuka, hakuna uchafuaji katika jina la Yesu. Hakuna, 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 hakuna. Huyu baba, huyu mama, huyu mtumishi, huyu mtoto, huyu binti, nakataa, naondoa, naondoa, naondoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Sema, e Bwana, naomba unisafishe nikawe safi. E Bwana, nipe jina lililo safi, maisha yaliyo safi, ndoa iliyo safi, watoto walio safi. Kaa kimya. Baba, naomba sasa kila mmoja aliyoko mahali hapa, kule kwenye video, kule YouTube na hapa kwenye audio, Baba, naomba kwa ajili ya watu wa Arusha wote, Bwana ukawasafishe kwa damu yako ya thamani. Wape usafi Bwana Yesu, wape usafi, maana Ibilisi amekusudia kuwachafua, lakini Bwana wewe ni Bwana mtakatifu, wewe ni mwenye usafi. Baba, ukawasafishe kwa damu yako ya thamani. Baba, ukawaoshe kazi zao, ukazioshe hizo biashara zao, ukazioshe Bwana, ukawaoshe shughuli zao, ukazioshe. Shetani asiwe na nafasi wala mamlaka juu yao, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia utakatifu kwa damu ya Yesu, na kutamkia usafi kwa damu ya Yesu, na kutamkia utakatifu kwa jina la Yesu Kristo, ukapiga hatua na kusonga mbele kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Funga macho yako vizuri, funga macho tu hapo ulipo. Benigna, funga macho yako ulipo, mkono wako mmoja weka kwenye tumbo. Benigna, unmute. Mkono wako wa kushoto weka kwenye tumbo. Sisi wengine wote mfunge macho. Baba, ninaomba kwa ajili ya ile roho ya mauti kwa mama yake. Shetani analeta mauti kwa mama yake, nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu naizuia ile roho katika jina la Yesu. Nazuia ile roho kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mauti kwa mzazi naiondoa katika damu ya Yesu Kristo. Roho ya machozi, roho ya huzuni naiondoa katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia uhai kwa mama yako, tamka uhai kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri, zaka kwenye bahasha, alafu nitaomba. Wale ambao tayari mmetuma zaka zenu, mkono wako wa kulia unakunja kama ngumi hivi kwa ishara ya kushika, alafu nyoshe juu, alafu ufunge na macho yako. Niombe Bwana aweze kukusaidia, Bwana aweze kukupa hatua. Na kweli Mungu ni mwema, naona kabisa sasa hivi watu mnapiga hatua, na kabisa wengine naona kabisa kuna nuru ya Kristo. Naona kabisa vizuri kwa dada yangu pale, Sara. Bwana ni mwema eh? Bwana ni mzuri. Sara kumbe mko wawili eh? Sara huyu wa mbele huyu. Bwana ni mzuri eh? Safi sana. Mungu mshike vizuri sana. Basi funga macho yako niombe. Bwana azidi kuwainua. Bwana azidi kutenda jambo kubwa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako wote hapa Arusha na kule mikoani. Baba, asante kwa wema wako na ukuu wako. Yesu, ukawainue katika uchumi, ukazidi kuwainua, maana Bwana ulianza kuwainua. Bwana ukaendelee kuwainua, Bwana ukaendelee kuwainua, ukawainue, ukawainue, ukawainue katika shughuli zao, katika biashara zao, katika ajira zao, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukainue kule Iringa, Bwana ukawainue kule Buza, Bwana ukainue kule Himo, Baba ukainue kule Kimara, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukainue hawa baba na mama ambao muda huu Bwana Yesu wako mahali hapa, huduma ya Kristo kwenye madhabahu hii kule YouTube, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawainue. Baba, inua hawa watu wa huduma ya Kristo kwenye audio kule Tegeta, kule Mwanza, kule Sakina, kule Makongo. Baba ukawainue kila mmoja. Bwana Yesu usimpungukie, maana Bwana wanakuamini wewe, na wewe ndio ulioanzishia safari ya kufanikiwa. Bwana ukawashike mkono, wakazidi kusonga mbele.
Baba, nataka kushukuru kwa ajili ya jinsi ambavyo kila siku unazidi kuwasaidia kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.